Joseph Kayuni, diwani wa kata ya Chitete. Lakini cha kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa maana ya kumalizia huu mgogoro uliokuwa umejitokeza kwenye kempu hili la ujengaji wa barabara kutoka Mpemba Isongole, ambapo wafanyakazi walikuwa wamegoma. Lakini mtu aliyesaidia huu mgomo mpaka kumaliza alikuwa ni mkuu wa wilaya, ambaye kipekee mimi nimshukuru sana kwa kumaliza mgogoro huu. Lakini vile vile katika huu mgogoro kumaliza ulikuwa unanipa mimi hofu sana kama usingekuwa umeisha, kwa maana ya kwamba hao wafanyakazi hawa wasingekuwa tayari kuingia kwenye haya makubaliano, basi hofu ya kuhujumu huu mradi ungelikuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tayari hata kuiba wangekuwa wanaiba hata vifaa, lakini vile vile mafuta tu kwa kutokukiziwa haja zao, kwa sababu ni mradi mkubwa ambao sisi huku unatusaidia hususan sana sana kama kata ya Chitete unasaidia kwa maana hata biashara ya kina mama, biashara mbalimbali inafanyika kupitia hawa wageni tulionao ambao kempu ipo Chitete, na vile vile wageni wengi wapo kwa vijiji ambavyo vipo kata ya Chitete. Kwa katika msingi mimi mkubwa huu ni kushukuru sana kwa kumaliza huu mgogoro kwa amani, na jambo pekee ambalo bado niendelee mimi kushukuru, nimshukuru sana mkuu wa wilaya Joseph Mkude kwa kumaliza huu mgogoro kwa amani na utulivu. Ni kwa kuwa hawa watu wameshamaliza huu mgogoro na mgomo wao ulionekana kuwa wa muda mrefu, nadhani umeshaingia kwenye makubaliano hasa, na jambo kubwa ilikuwa ni kwenye upande wa malipo. Sasa mimi rai yangu ni kwamba kama wameshafanya makubaliano ya malipo, basi yaende hivi hivi ili huu mradi uendelee kufanyika, kwa sababu bado huu mradi kama unaweza ukasimama, watu wanaweza wakaathirika sana, watakuwa ni wananchi wa Ileje, kwa sababu huu mradi mkubwa unanufaisha sana sana Ileje. Kwa wito wangu mimi mkubwa ni kwamba kwenye haya malipo yasionekane kama vile kuzungushwa zungushwa, na yawe ni endelevu kama makubaliano yalivyofikiwa.
Nithibitishe hili nikisema kwamba wafanyakazi wa kampuni yetu ya CGC, mimi kama kiongozi natoa tamko la kusema kwamba kazi zitaendelea vizuri na hakutakuwa sababu ya mtu kugoma, kwa sababu vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavidai au tunavilalamikia kwa sasa vipo tayari vimesharekebishwa. Kwa hiyo tunawasihi Wanaileje waendelee kuweka mtazamo wa miundombinu yao kuwa itakuwa tayari.